Pia ni mdau wa mchezo wa mpira wa miguu, pia ni shabiki wa mpira wa miguu. Katika ligi ya msimu huu umeangalia mechi karibia, yani mechi nyingi, timu nyingi umeangalia, wachezaji wengi umeangalia. Unadhani katika wazawa uliowaona katika hizi timu nyingine zote, unafikiri ni wazawa gani ambao wakija pale Simba kuongeza nguvu timu itakuwa iko vizuri?
Mimi ndio nasema kwamba nadhani mwalimu atakuwa ameona ligi nzima, lakini kwa mimi kwa upande wangu nasema kwamba Tanzania tuna vipaji. Tuna vijana wana uwezo mkubwa sana. Unaona, badala ya kuona kwa nje kununua nje sana. Tanzania yenyewe ina vijana wana vipaji sana. Unaona? Na kitu muhimu kujituma tu. Utakuta mchezaji anaweza kuchezea labda Mashujaa au Namungo au wapi si TMC na nini, unaona? Level yake iko kule. Anacheza sana mpira, alafu tutamtamani achezee Simba. Lakini akija Simba sana kwa sio level yake. Unaona? Ana drop sasa. Hachezi kama alivyokuwa anachezea KMC, kama alivyochezea Mashujaa. Unaona tofauti kubwa ilikuwepo hiyo. Ehe. Wako wachezaji ambao yani nani type yao ni kuchezea timu hizo hizo tu. Shaelewa, sio kuchezea klabu kama Simba na Yanga. Lakini kwa anacheza sana, lakini akija huko anakuwa anashindwa kucheza.
Anashindwa kucheza.
Lakini vipaji wa Tanzania wana vipaji vingi tu.
Okay. Mzee Dalali, ukipewa nafasi ya kumzungumzia striker wa Simba Fredi, unamzungumziaje na unamuona, yani unamuona katika msimu ujao atakuwa katika nafasi gani? Aondoke au anaweza akabaki kwa ajili ya kupata muda kidogo ili aweze kufanya vizuri msimu ujao?
Unajua, kabla watu hawajaanza kumshutumu mshutumu, kama miezi mitatu imepita hivi, kama miezi miwili au mitatu, kwa dirisha dogo, sio kwa mwezi gani dirisha dogo?
Mwezi wa 12.
Mwezi wa 12, Wa kwanza.
Wa kwanza, 12 wa kwanza.
Sasa wakati ule mimi nilienda kufungua tawi kule Tabata. Tabata Msimbazi, tawi la Simba. Unaona? Nikamzungumzia sana Fred. Kama nilivyomuona mimi siku zile miezi mitatu msimu iliyopita. Kwamba yule ni bonge la striker. Mchezaji utamjua tu. Basi tuli wenye watu wa mpira kama tumezoea. Mchezaji utamjua kama yule atacheza mpira. Na nikasema kabisa hivyo hivyo, Fred ni bonge la mchezaji, bonge la striker. Ipo clip hiyo, unaona bwana. Miezi mitatu au minne ishapita au mitano, unaona bwana. Sasa ikaja sasa watu sasa wanamponda kocha gani na mchezaji gani sio mchezaji gani. Sasa hivi na magoli 6 sio, ushaelewa eh? Ehe. Hata rekodi yake kule Zambia bado haijafikiwa, alioiacha yeye sasa.
Ndio, Bado haijafikiwa.
Unaona? Yule kama atapata watu, atawekewa watu au atasajiliwa watu akumlisha maana. Sasa na shambo na shambo kwenye ndoano na samaki. Akumlisha pap. Yaani jamaa alikuwa anafunga sana. Jamaa ana kila kitu yule. Ana nguvu, ana kasi, yani ana uwezo kuzuia, yani ana kila kitu yani. Ana uwezo kufunga kwa kutumia akili. Sio mshitipunda. Unaona, kwa kutumia akili. Nzuri, bila dhani wambakishe tu. Wambakishe. Kwa sababu huko siku za nyuma Kibu watu wanamshambulia sana. Sana. Alikuwa anataka hata kumuona. Lakini alikuja Robertinho akambadilisha Kibu. Sasa hivi Kibu huyo hapo. Unaona kama Almas mpaka timu taifa mpaka wapi mpaka wapi anataka sio hela ngapi anataka kusajiliwa, unaona? Kwa sababu ameshakuwa mkubwa kiasi kile, kishatengenezwa. Na huyu naamini Mgunda, ndio maana kila siku anampanga mwanzo mpaka mwisho. Atamtengeneza, itakuwa bonge la striker lile. Sasa sikiliza maneno yangu. Watu wajua. Nilishasema mimi miezi minne iliyopita. Unaona, kabla hajaanza kusoma soma ovyo ovyo kumshambulia nini. Lakini huyo hapo watu wenyewe sasa wanaanza kumkubali. Au wapenzi wenyewe wanaanza kumkubali. Kama jana pale uwanjani kwa nasema, yule jamaa yule. Yule ana kitu. Mimi naanza na kusikiliza tu. Yule ana kitu. Yule yuko vizuri. Unaona, yuko vizuri. Ana uwezo wa kufunga, anatumia sana akili.
Akili. Okay. Kwa hiyo anatakiwa aendelee kupewa muda.
Mimi naomba tu kama abaki. Kama kile wenyewe akiona kama fai basi, lakini mimi nasema kwani Mayele kuja Yanga si kwa hivyo hivyo? Hakuanza mpira wale Mayele. Lakini nani Nabi sijui akamtengeneza huyo hapo.
Okay. Tunaelekea kipindi.